Kwenye so vijana wengi mimi nawaambia kwamba usipoteze muda wa mentor. Yaani akiona dalili kwamba wewe umekuja kupoteza, sababu vijana wengi tabia zao, akija kwako kwanza anajua umefanikiwa
Yeah.
na anajua hela unazo. Kwa hiyo akikuomba 10,000 ya nauli utampa, akikulilia shida zake anajua utampa. Lakini mentor hataki mzigo, na yeye ana mizigo yake, ana malengo yake, kuna vitu anavitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe ukiongezeka pale kama mzigo, anaona lazima tu atakukwepa, atakuondoa tu, kwa sababu yeye anataka akusaidie,
Yeah.
sio kwa kukupa samaki, lakini akupe mbinu za uvuvi ili na wewe ufike pale alipo.
Akupe mbinu za uvuvi.
Kwa hiyo vijana nawaambiaga kwamba usiende na hiyo mentality kwamba kwa sababu Ernest amefanikiwa, najua kabisa huyu akaunti yake inasoma vizuri. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mentor wangu, nikipata tu shida, nikimlilia tu atanisaidia. Atakusaidia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndio umempoteza. Kwa hiyo vijana wengi wamepoteza mentors kwa namna hiyo. Lakini kuna mentors ambao watakutega kuona commitment yako. Mimi mentor wangu alikuwa anapima commitment yangu. Akaniambia kwamba utalipia shilingi 600,000 kwa mwaka. Nikamwambia lakini mimi sitoweza kuilipa yote kwa pamoja. Akaniambia sawa, wewe chagua kama utalipa kila mwezi au. Nikamwambia mimi nitalipa 50,000 kila mwezi. Na kweli nikaa nalipa. Baada ya miezi 6 akaniambia usilipe tena. Kwa alikuwa anapima commitment yangu.
Yeah.
Na watu nawaambiaga kabisa kwamba kitu ambacho unakipenda, mafanikio kama kweli unayatamani, utalipa gharama. La sivyo visingizio vitakuwa vingi. Siku hizi vijana wanaweza kumwambia kwamba njoo kwenye seminar, tunaenda kujifunza kitu fulani, akaleta kisingizio.
Kwamba Arsenal na Manchester United wanacheza.
Manchester na nini na nini. Lakini mwambie kwamba kuna bash, party nini.
Hapo sasa. Yeah.
Siku hizi wanaenda kwenye hizi yacht. Ataitafuta 50,000 ya yacht party aipate.
Mpaka ipate.
Lakini 10,000 ya seminar, 10,000 ya kununua kitabu, ataleta kisingizio. Kwa hiyo kama unataka kupata mentor, hata kama atakulipisha mentorship, lakini akishaona ile commitment, itafika wakati atasema hapana, commitment yako ni malipo tosha, usilipe tena.
Yeah.
Kwa hiyo vijana, na hata ukikutana na mentor ambaye atakwambia lipa, wewe huna hela, huyu sio mentor peke yake.
Yeah.
Dunia ina watu bilioni 7 na zaidi. Tanzania ina watu milioni ngapi? 60, eh?
60.
Tafuta wataalamu, wapo wengi sana. Kwa hiyo kama huyu amekomaa kwamba mimi utanilipa, kuna mwingine atakusaidia.
Ngoja nikuulize swali la kizushi.
Yes.
Kijana yuko first year au second year, anakuandikia email.
Yes. Ndio.
Anataka awe wewe
Mentor wake.
email yake imetoka kwenye Young Killer au sijui Delicious Feti or something like that. Wewe tu, what goes in your mind? Tuanzie kwanza hapo yani. Kwenye email ya mtu jina linalotokea ile pale.
Kuja sijui kila 77@gmail.com. Cha kwanza naona kabisa hayuko serious. Na sio kwenye email tu, hata kwenye WhatsApp. Mimi napataga hizo message. Sijui kama wewe umewahi kuzipata.
Hello, oh, kama nane au
Hello. Hello, mimi naitwa sijui 007 datata, samahani kwa kuingia inbox, naomba tu save nione status yako. Najua kabisa huyu hayuko serious. Nazipata message nyingi sana. Na vijana nawaambia kabisa, kama uko serious, kwa nini uanze kujiita 007, sijui nani 77, sijui kila, sijui nani sniper. Jiite jina lako, alafu ndio utakuona kwamba kweli wewe ni authentic, ni serious.
Na sio sniper.
So kwa hiyo cha kwanza, yani nikiona hiyo huyu hayuko serious.
Lakini pia cha pili, naona huyu hataki kuwa authentic, kuwa original.
Yeah.
Kwa anaenda na mihemko au anajifunza vitu huko ndo anataka aende navyo. Inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo wakati mwingine nikipata message kama hizo, kwanza namuuliza, naomba nijue jina lako halisi. Ah, mimi ni save kama sniper 77. Ambia hapana.
Isimu kuja kukamatwa, yuko kama nashikina magaidi bure kwamba nimesave ma sniper humu ndani.
Kwa hiyo vijana pia waelewe kwamba impression yako unapokutana na mtu kwenye maandishi, jinsi unavyozungumza, yeye anakuchukuliaje kabla hajakubali ombi lako la kuwa mentor wako. Anakuona kwamba yeye ni mtu serious au yeye ni mzushi tu yani.
Kama wazushi wengine.
Kwa hiyo hiyo pia inawaharibia sana sana vijana, the way you dress, jinsi unavyovaa, unavyojielezea, unaona. Lakini pia mambo unayozungumza ukiwa mbele ya yule mtu, anakuwa anapima, kwa sababu yule mtu amefanikiwa, amekutana na watu wengi. Unapoongea kwa dakika moja, yani ameshajua kabisa huyu mtu wa udaku, huyu anapenda vitu fulani tayari.
Maana unajua mpaka jina la kitovu la Harmonize au la Diamond sasa wewe sasa au umelijua wapi? Maana unapoteza muda wako huko badala ya kufanya mambo mengine ya msingi yani.
So, kwa hiyo vijana wanatakiwa wabadilishe namna wanavyojitambulisha mbele za mentor, kama anataka mtu awe mentor wake.
Moja ya kitu ambacho umekifanya, ulitumia miaka 8 kufanya kazi, ukaja kuamua kuacha kazi kwenda full time, kujiajiri mwenyewe.
Yes. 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 Yes.
Changamoto ambayo tumekuwa tunakutana nayo sio Tanzania, sio Afrika, dunia nzima, ni ile kuwa trapped kwenye kazi.
Ndio.
Unasoma, expectation kafanye kazi. Yes, kuna watu wanaweza kama kuacha kwenda kufanya biashara. Tatizo kwamba especially biashara kwa Kiafrika tunachukua watu ambao hawajaenda shule, yani kwamba alikosa option ya kufanya biashara au kwenda kujiajiri kama sio usomi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wewe ilikuwaje kuwaje ukafanya ile maamuzi? Uliangalia factors zipi kuacha ile maamuzi?
Ndio.
Na je, watu wa karibu, baadhi ya watu walikuwa wamechanganyikiwa, walikuwa uko okay kufanya maamuzi kuacha kazi yenye mshahara, japokuwa wanapiga mpaka na tuition zaidi, kuja kusema unajiajiri?
It was hard. Ilikuwa ngumu sana. Kwanza mimi nilivyofanya yale maamuzi, kwa sababu kuna kufanya maamuzi na kuyasimamia yale maamuzi.
Ndio.
Unaweza ukasema kuanzia leo yani mimi sinywi pombe. Sasa hiyo ni kufanya maamuzi.
Kesho kutwa yake sasa. Au maamuzi umefanya Jumatatu, alafu ni Januari 7 umeshaishiwa mshahara. Ni tofauti tarehe 27, tarehe 30 mshahara unao, alafu ni Ijumaa.
Na tarehe 30 umeingia. Na watu wengi wanafanya maamuzi kabla mshahara hujaingia. Yaani mimi mwezi huu lazima nianze kulipia kile kiwanja. Nitaanza kulipa installment.
Imeingia muamala.
Zikiingia maamuzi yanabadilika. Kwa hiyo mimi nilivyofanya yale maamuzi kwangu, kwanza kwangu ilikuwa ngumu. Kwa sababu nilikuwa naona na najua kwa watu wengi pia iko hivyo hivyo. Naona kwamba natoka kwenye dunia moja naingia kwenye dunia nyingine tofauti. Wakati ni dunia ile ile.
Yeah.
Ni kwamba tu nimetengeneza kichwani au tulivyotengenezewa shuleni na nyumbani kwamba unatakiwa ufanye kazi na nini, ulipwe mshahara na mambo, ndio utafanikiwa hivyo. Kwa hiyo nikaona kwamba nikiingia kwenye kujiajiri naingia kwenye dunia tofauti kabisa. Na nikawa najiuliza kweli nita survive?
Yeah.
Lakini results za watu wengine zinanionyesha kwamba wapo ambao walitoka huku na waka survive huku na wakafanya vizuri kuliko wale ambao wako huku. Kwa hiyo paradigm nilionayo, script nilionayo inaniambia hauwezi. Yaani utakufa, utarudi tena huku.
Yeah.
Lakini matokeo ambayo nayaona kwa watu wengine na mpaka kwa mentor wangu inanionyesha kwamba inawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofanya yale maamuzi nikafanikiwa kuacha, mamangu akagundua. Sababu yeye nilimficha, niliacha kama mwezi wa 8, Alikuja kujua kama mwezi wa 10. Lakini mtu wa kwanza kujua alikuwa mke wangu. Yaani ilikuwa ugomvi mkubwa. Mkubwa sana. Kitu cha mama yangu alivyogundua, kitu cha kwanza alichokifanya ni kunifanyia maombi.
Mwanangu amechanganyikiwa huyu.
Aya, mwanangu, inawezekana kuna kitu, kuna mtu amekuchezea. Haiwezekani unaambia kwamba umeacha mshahara, alafu unaenda kufanya kazi ya kuzungumza. Watu wakulipe tu kuzungumza.
Umechanganyikiwa. Hiyo ni ndumba hiyo.
Kama tulikuwa tunazungumza kwamba shuleni walikuwa wanatuuliza, what do you want to be when you grow up? I want to be a lawyer. Wachache sana walikuwa wanataja teacher. I want to be a lawyer, a doctor, a pilot, engineer.
Doctor, engineer,
Hakuna aliyekuwa anataja YouTuber, public speaker, sijui trainer, haipo hiyo.
public speaker, comedian.
Kwa hiyo nilivyomwambia mama yangu kwamba mimi naenda kuwa public speaker, namletea na mambo ya sijui Les Brown, sijui mwanangu, haya mambo ya Marekani wachie wenyewe, hapa Bongo haya mambo hayafanyiki.
Hao ni Wamarekani, waachie wenyewe.
Kwa hiyo akanifanyia maombi, akanifanyia na novena. Mamangu ni Mkatoliki yule mwenyewe yule charismatic.
Mwenyewe. Original.
Akanipigia hapo novena ya uhakika, mwanangu, Mungu msaidie kila kitu. Lakini mimi nikaa naona kuna kitu. Nilivyotoka hapo, of course marafiki pia wengine hawakuelewa.
Yeah.
Nyumbani ndio ilikuwa kabisa hatuelewani na wife kabisa, kwa sababu ratiba ilibadilika kabisa. Wakati niko kazini nilikuwa natoka saa 1:30 na nafika kazini saa 1:30. Kwa hiyo nyumbani naweza nikatoka saa 1, saa 12, saa 1:30 niko kazini.
Yeah.
Saa 10:30 nikitoka niko nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo wife amezoea hayo maisha. Sasa maisha ya kujiajiri hayana ratiba.
Yeah, unaweza kuondoka saa 4 asubuhi ukarudi saa 5 usiku.
Ukarudi saa 5 usiku, wakati mwingine ukapiga simu, bwana leo sirudi, kuna kimeo nakifuatilia, kwa hiyo nimelala kwa mshikaji.
Yeah. Au siku nyingine kwamba huna shughuli, umeshangaa nyumbani masaa yote 24 hours uko nyumbani.
Huko tu hapo anakuuliza vipi?
Yeah. Yeah.
Unaangalia tu movie wiki nzima, hakuna kimeo chochote. Kwa hiyo ulikuwa ugomvi kweli, watu hawakuelewa. Lakini kitu kingine ambacho kiliwafanya watu wasinielewe ni kwamba ile flow ya income ilibadilika. Kwa sababu ukiwa umeajiriwa kuna kitu unajua mwisho wa mwezi nitapata.
Tarehe fulani NMB imesoma.
Na ikisha soma na hata zikiisha tarehe 5 tarehe 10 kuna nafasi ya advance.
Yeah.
Sasa kwenye ujasiriamali, kwenye kujiajiri hakuna nafasi ya advance. Utamuomba nani advance?
Alafu hata kwenda kukopa kwa Mangi. Mangi ana uhakika kwa mfanyakazi, anajua mshahara unakuja.
Kwamba huyu anafanya mshahara utakuja atanilipa. Huku utamwambiaje? Kwa hiyo system nzima ya maisha ikabadilika. Hapo ndo ugumu ukaja hapo. Uzuri nilichokifanya ni kwamba nilikuwa nimefanya savings. Lakini zile savings zilinipeleka tu mwaka mmoja tu. Kumbuka nimeacha 2016, nimekuja kulipwa hela inayoeleweka 2018. Miaka miwili baadaye. Ina maana hii miaka miwili yani ulikuwa unatumia hicho kidogo, unaenda sehemu wanakupa tu nauli na nini, vitu kama hivyo.
Ilikuwa ni more investing na kutumia ile kidogo ulichonacho kwa kisave.
Kwa hiyo ina maana hata mambo ya nyumbani yalikuwa yamebadilika. Kama kwenye friji ulikuwa unaweka nyama kilo 10 zimepungua. Kama kulikuwa na maji yamepungua, sijui soda zimepungua, ice cream hakuna tena.
Yeah. Yeah, Azam kwa mpunguza kidogo.
Kwa hiyo vitu vingi unaambia tunapunguza budget. Kumbe wewe ndo unajua maisha. Na kwa hiyo it was very hard.
Yeah.
Lakini nimekuja kugundua kwamba binadamu tunaangalia sana kwa macho.
Yeah.
Kile tunachokiona ndo tunakiamini.
Yeah.
Kwa hiyo walipoanza kuona kipato kimeanza kuja, nimeanza kuonekana kwenye TV.
Yeah.
Nakumbuka siku moja niliitwa Clouds, kile kipindi cha asubuhi kile, na kina Masudi na nani, mama yangu akasikia. Akaweka redio, akarekodi mpaka kile kipindi kile. Kaanza kuwatumia wenzake, mwanangu huyu Ameitwa Clouds, anazungumza. Siku nyingine nikaitwa East Africa TV. Mama yangu akawapigia simu watu, weka East Africa kipindi fulani, mwanangu anazungumza.
Tuni
Lakini mwanzoni hakusema hayo mambo.
ilikuwa ni ngumu kuamini.
Ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo binadamu wengi wanaamini kwa macho.
Kizazi cha Nuhu mpaka kipewe ishara.
Na wala hatuwalaumu.
Yeah.
Wengi sana yani tunaamini kwa macho. Lakini kitu ambacho kuna watu wengi ambao wanapitia kipindi kigumu baada ya kuswitch haya maisha.
Yeah.
Lazima uamini hicho unachoamini mpaka uaminishe watu. Hakikisha kwamba unakifanya kwa nguvu zako zote mpaka uaminishe.
Yeah.
La sivyo ukikata tamaa basi watasema tulimwambia.
Tuliwaambia, si unaona hawa vijana siku hizi hao wameona video za YouTube huko wanaiga.
Hawasikii, tulimwambia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya juhudi zako zote mpaka kile unachokiamini wanakiona. Alafu watabadilisha imani zao.
Kwa upande wa sasa hivi una mpango wa kurudi kuajiriwa?
Yes. Ni ngumu sana. Na of course kuna watu, baadhi ya watu wameni approach kunirudisha tena kule. Lakini sasa hivi nasimamia kitu kwamba siwezi nikakaa kwako masaa 8. Nitakuja, nitafanya kazi, nitaondoka. Utanilipa kwa masaa 2, lisaa moja, nitaondoka. Na wachache sana wako tayari kufanya hivyo. Wanataka ukae pale masaa 8. Kwa hiyo kwa wale ambao wako tayari kukupokea namna hiyo, basi naweza karudi, lakini inakuwa part time.
Yeah.
Kwa sababu brand ambayo sasa hivi nimeijenga,
Tayari imeshaanza kuwa kubwa na yenyewe na
nikianza tena kurudi kule huku inakufa.
itayumba na yenyewe.
Actually nakumbuka mwaka juzi, no, 2019, kuna rafiki yangu aliona kama vile na struggle, akaniconnect kwenye ajira moja. Yeye alifikiri kwamba na struggle, na mimi kwa sababu of course unapitia changamoto fulani mpaka unakumbuka, lakini kule sijafukuzwa.
Yeah. Kama wana waliotoka Misri wanasema.
Wakaanza kutamani. Kwa hiyo na mimi nikasema, ngoja ngoja nijaribu nirudi. Nilivyoenda kwenye interview ya ile ajira, nikakutana na mama mmoja, ya yule mama siwezi nikamsahau mpaka leo, ni rafiki yangu. Tulivyokaa mezani, akaweka CV yangu pembeni. Akanambia, Rodrick, kusema ukweli, hii kazi sikupi. Vigezo vyako vyote vizuri, yani unafaa kwenye hii position, lakini sikupi. Kamuuliza, kwa nini sasa usini? Recommendation ni nzuri na nini, na mtu ambaye alinirefer yani ni mtu potential, kila kitu kimekamilika.
Yeah.
Kaambia, kwa nini madam usinipe hii kazi? Akaniambia, nikikupa hii kazi hata Mwenyezi Mungu hatonisamehe, kwa sababu nitakuwa naua ndoto zako.
Ndoto zako.
Kwa hiyo kwa hili, hii ajira sikupi.
Sikupi, rudi huko kwenye maisha yako.
Rudi kwenye maisha yako, tengeneza hiyo brandi kubwa, na mimi nitakuja huko kujifunza kutoka kwako. Na kweli yani aliagiza wafanyakazi wake kama 20 wakaja kwenye madarasa yangu, nikawafundisha. Akanambia, yani wewe ungetusumbua, tusingeweza kuweka mezani pale kwenye deski pale ukae pale masaa 8. Kwa hiki ulichojenga usingeweza kukaa pale. Mpaka leo yule mama namshukuru sana.
Kwa kweli kujengewa mnara huo.
Kabisa.
Sasa katika kitabu chako ulichoandika ukasema kwamba vitu ambavyo kujifunza shuleni, kimojawapo sijui macho kitabu, lakini katika kueleza hapa umeonyesha kwamba mfumo wa maisha ambao tumekuwa tunasoma kwa niaba ya kwenda kuajiriwa, na inakuwa ni ngumu sana tukuacha kwenda kujiajiri wenyewe.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nikwambie nitajie vitu viwili ambavyo unataka kuviona katika mfumo wa elimu ya Tanzania na hasa katika level ya chuo kikuu tuchukulie, ambao unaweza kusaidia vijana kwenda beyond zile academic certificate ulizonazo.
Ndio.
Unaweza kutoa ushauri gani?
Kitu cha kwanza na kikubwa sana Ni kwenye eneo la elimu ya fedha, yaani maisha yetu yote. Ukifikiria kwenda kanisani, sadaka. Msikitini utafikiria, ukifikiri kusafiri, money, kula, pesa. Sasa tukiwa shuleni na mpaka nyumbani, wazazi wanatuambia tusipende pesa, tusifanye hivi, yaani wewe mtoto wewe usipende pesa na nini na nini. Lakini sasa nikija huku ukubwani na ndo hizo hizo naanza kuzitafuta.
Yeah, unaambiwa education is better than money.
Kwa hiyo elimu ya fedha ni kitu cha kwanza, na kwenye elimu ya fedha mimi naangalia maeneo manne. Jinsi ya kutafuta fedha. Kuna kanuni moja nilijifunza kwa mtu inaitwa tatu wetu. Tatu wetu. Ta ya kwanza, jinsi ya kutafuta. Shuleni, chuo waache kufundisha theoretically namna ya kutafuta fedha, wawafundishe practically, kuanzia hata kwenye vibiashara vidogo.
Yeah.
Kwamba najua nikinunua pipi shilingi 50 nikaiuza shilingi 100 nina faida shilingi 50. Sasa hawa wanafunzi wa chuo kikuu wafanye hiyo biashara ndogo hiyo, wanunue peni waziuze
Wanunue peni waziuze kwa classmate zao. Wanunue madaftari wauze kwa classmate wao.
kabisa hapo. Yani hiyo ndo practical, yani kuanzia hapo wasiwaambie tena tengeneza proposal sijui ya mradi fulani. Waanze na peni, waanze na madaftari, waanze na chungwa pale pale chuoni. Lakini tunza, namna ya kuweka akiba, kutunza fedha, discipline ya kuweka akiba.
Yeah.
Na ndio maana unakuta watu wengi ambao wako kwenye ajira inakuwa ngumu sana kuondoka. Kwa sababu gani? Hawana akiba.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilijitathmini miaka yote 8 nilipokuja kuacha ajira nilikuwa sina akiba, lakini nikihesabu mishahara niliyopokea ni mingi.
Ni mingi mno.
Kwa hiyo nikasema okay, kwa hiyo tatizo sio mshahara,
Hizo ni culture ulionayo pia kwenye fedha.
tatizo ni kwamba sina discipline ya kuweka akiba. Ningekuwa nina akiba kuanzia hiyo miaka 8 yote, ningekuwa nimeshaanzisha biashara kubwa sana. Kwa hiyo wafundishe namna ya kutunza fedha, nizitunze wapi?
Exactly.
Sehemu ambayo nikizitunza angalau ziweze hata kukava ile mfumuko wa bei, wanasema 3 to 4%.
Yeah.
Sio naziweka sehemu alafu nikienda kuzichukua zimepungua.
Zimepungua ya.
Unaona? Kwa hiyo namna ya kutunza fedha. Lakini cha tatu, wekeza. Niziwekeze wapi? Kiasi nilicho nacho nikiwekeze wapi? Nimepata 500,000 niwekeze wapi? Nimepata milioni 5 niwekeze wapi?
Exactly.
Nimepata mchongo milioni 50 niwekeze wapi? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia
Sio chini ya mtungi.
au wengine ndo yani ndo wanachafua hali ya hewa. Kuna movie moja niliiona, jamaa alikuwa anapiga watu makofi anawalipa.
Watu wakorofi ukizipata
Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza akapiga bingo ya milioni 50, akasema sasa hapa milioni 20 na makofi nakupa 10,000.
makofi tu.
Kofi 10,000. Lakini cha mwisho ambacho it's very important, kutumia.
Kama tulivyo kwenye meza yetu.
Yaani lete
Yeah.
kwenye kutafuta, kutunza, kuwekeza. Watu hawatafuti maarifa ya. Kutunza, kutumia. Yaani hii kila mmoja ni profesa. Kila mmoja anajua kutumia. Hakuna, yani nikimpa mtu hata mtoto mdogo nikampa milioni 1 kuitumia ataimaliza.
Yeah. Ndani ya dakika chache.
Ataimaliza. Lakini nikimwambia tafuta milioni 1
Mziki huo.
mziki. Kwa hiyo wangeweza kufundisha elimu ya fedha kwenye eneo la kutafuta, kutunza, kuwekeza na kutumia, discipline ya kutumia, kwamba nimepata shilingi 10,000 naitumiaje? Kuna wengine anaitumia mpaka inaenda negative, mpaka na za wengine anazichukua. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni eneo la personal development, eneo la kugundua uwezo wa mwanafunzi au uwezo wa mtoto fulani.
Yeah.
Kwamba yeye ana uwezo gani, ana vipaji gani, ana skills zipi na zipi ambazo anaweza akaziongezea nguvu ili aweze kufanya maisha yake yawe mazuri sana. Hivyo vitu viwili mimi naamini kwamba vinaweza vikabadilisha watu wengi sana.
Tofauti na hii elimu ni kama ya mem kwa fulani hivi. Maana unatoka kule kurudi mtaani, unakaa miaka miwili unatafuta ajira, unamlaumu rais.
Kabisa.
Wakati kipindi fulani kuna mwingine kama ndio utafuti auende ku volunteer, utafuti mentorship, ufanye hivyo vitu vyote.
Yaani unakutana na kijana ana degree
Basi ya finance.
ya finance, alafu huyu kijana yuko vizuri katika swala labda la kuorganize.
Na ana GPA kali.
Yaani ana uwezo wa kukusanya watu, alafu anazunguka na bahasha kwa ajili ya ajira ya finance. Kwa hiyo uwezo wake huu unaweza ukambeba. Mimi hii nawapa vijana wengi mfano kwamba wewe unaweza ukawa una degree yako, una PhD yako, unaweza usiingie Ikulu. Lakini kuna mwamba mmoja ameishia darasa la 7, kipaji chake kinamuingiza kule. Kuna mwamba mmoja anajua kupiga picha tu, kupiga picha tu, anakutana na rais kwa ajili ya kupiga picha.
Yeah.
Wewe GPA yako haiwezi kukutanisha. Lakini hata kwenye vitabu vya dini vinasema kwamba kipaji chako au kipawa chako kitakufikisha mbele ya wakuu.
Yeah.
Kwa hiyo elimu ni kitu cha ziada, lakini kuna kitu ambacho unacho, yani lazima ujiulize kwamba mimi uwezo wangu uko wapi.
Wewe kama wewe, God given talent, God given gift ni nini?
Kuna rafiki yangu mmoja anawaulizaga watu kwenye event, vijana, anawauliza kwamba uchawi wako uko wapi? Kama tukikuweka kwenye kundi la watu 100, uchawi wako uko wapi? Ili uweze kutambulika na kuweza kumiliki lile kundi.
Watu wengi wanaishi mpaka wanakufa, bahati mbaya hawajui kipaji chao ni kipi, uwezo wao, talent yao ni ipi.
Yes. Ndio.
At what age or kwa muda gani ulifika ukaweza kugundua kwamba bwana, mimi ni mzuri katika masuala ya personal development, masuala ya public speaking, kufanya nayoyafanya sasa hivi, na this is something I can do for free, baadaye nika monetize?
Yeah. Yes. Yes.
Ulikuwa na umri gani?
Actually I think nilikuwa na miaka 25. Na hapo mimi naona nilichelewa sana. Kwa watoto wadogo inaweza ikawa ngumu sana kugundua kwamba huyu kipaji chake ni hiki, kwa sababu wale mara nyingi pia wanatamani vitu vingi sana.
Yeah.
Akimwona daktari amevaa vizuri, anabadilisha mahali.
Anabadilisha mawazo.
Akimwona mwanajeshi anataka kuwa mwanajeshi. Lakini kuna umri fulani ukifika, angalau kuanzia miaka 17, ukianza sasa kumfanya mwanafunzi au mtoto aanze kujitambua. Kwa hiyo unachokifanya unamuexpose kwenye vitu tofauti tofauti, alafu unaona mzuka wake uko wapi.
Exactly.
Kuna mwingine utampeleka kwenye mpira, energy yake ni ndogo. Anapokutana na gitaa anachanganikiwa,
Ndio uwezo wake, ndio maeneo yake ya kujidai.
yaani anatamani alale nayo, ndio unaanza kumwendeleza pale pale. Kwa hiyo mimi nilichokifanya wakati najiuliza kwamba uwezo wangu uko wapi, nikawa nafanya vitu vingi sana ambavyo nafikiri ndio vipaji vyangu. Nikawa najaribu kila kitu, then nikaanza kuvipunguza kwamba hiki kweli sio hiki, lakini hapa. Lakini pia unapata feedback za watu, bwana, kile unapofundisha bwana, mimi naelewa, najua okay, mimi nguvu yangu iko kwenye kufundisha. Aisee bwana, tukikabidhi kukusanya watu huko vizuri.
Swali lingine la kizushi. Speakers wengi, public speakers wengi.
Yes.
Yeah.